Watu wa Mwingi Mwiaso, tusalimiane, tuko hewa. God is good and all the time. Andũ maitũ mwĩ aseo nĩtawa Waititu baba yao, na mimi nimekuwa mjumbe huko Embakasi, na pia before that nilikuwa deputy mayor wa Nairobi, nikawa pia mjumbe Kabete na nikawa governor huko Kiambu. Na mimi ni wale ambaye tulichagua Ruto. Sisi ndio tuliwaletea hiyo kisirani yote ambayo inakumba nchi hii. Sisi tulikuwa tunafikiria kuna deni tunalipa, kwa sababu tuliona Ruto akiongoza kampeni ya Uhuru, na tulifanya kazi kubwa sana, na maagizo ile ilikuwa imeagizwa wananchi kutoka mahustlers wote walikuwa wameambiwa vile watakuwa na pesa kwa mfuko. Mama mboga walikuwa wameambiwa vile watakuwa wakipata mkopo bila kwenda kwa selo. Mkumbuke watu ya bodaboda walikuwa wameagizwa ati kuanzia serikali ya Ruto ikiingia, hawa watapata pesa inamwagika kwa mfuko zao. Mkumbuke sana mapastors wote na mabishop walifanya kazi kubwa sana, kwa sababu walikuwa wanaona kama wanaleta Mkristo akuwe rais. Angalieni tena mkumbuke, hao pia walidanganywa. Saa hii ukiangalia Ruto sasa, hapana ongea maneno ya Wakristo na huwezi muona sasa na Wakristo vile saa yote ulikuwa unamsikia kwa kanisa, saa hii hapana. Angalia walimu wote walikuwa wamedanganywa na njia kubwa sana. Akasema ati hakutakuwa na mauaji hata moja ya kiholela ya vijana wetu. Juzi tumeona vile vijana wameuawa, watu wanapatikana mpaka kwa Kware huko, watu wamechinja chinjwa na wamechinjwa, ikiwa Ruto mwenyewe ameagiza kutakuwa na kitendo kama hiyo. Ruto akipanua mdomo namna hii, watu siku hizi wanajua ile yote inatoka kwa mdomo yake ni uongo. Muangalie juzi ubomoaji ile ilikuwa huko Nairobi ya manyumba, watu wameumia, watu zaidi ya 200,000 kwa sababu ya kubomolewa nyumba bila notice yoyote, wakaagizwa watapewa compensation, ikawa yote ni uongo. Watu ndio wakaangalia vijana wetu Gen Z wakachoka na uongo, wakaangalia madaktari wakishatoka kwa university interns, doctor intern, hapana pewa kazi na serikali. For the first time madaktari wakitoka kwa university inakuwa wanazunguka tu bila kazi, na ndio mliona Gen Z wetu vijana walichoka, wakasema enough is enough, hii serikali iende, wapate serikali ambaye inaweza ongoza vile inafaa. Na mimi nataka niwaambie kitu moja, nyinyi watu hapa Ukambani, hapa Mwingi, mkiona tunakuja hapa mpaka saa hii vile kumekuwa na jua kali na sisi tunakuja hapa, ni kwa sababu tunakumbuka ati kulikuwa na serikali moja mzuri sana ilileta maendeleo ikiongozwa na Mheshimiwa Mwai Kibaki na Kalonzo Musyoka huyu. Hiyo ni kitu ile ambayo huwezi, you cannot erase that. That's a fact. Si mnakumbuka Kibaki na Kalonzo wakaleta masomo ya bure. Mkumbuke huko kila pahali kulikuwa na maendeleo ya maana sana. Na sasa sisi tukiona vile hii serikali inaongozwa vibaya, tuna regret vibaya sana sisi ambao tulichagua UDA. Sisi tukiangalia vile wananchi wanaumia, na sisi ndio tuliongoza hiyo, tunaomba radhi watu hapa ya kwamba sisi watu ya mlima ndio tuliongoza hiyo maneno ya kuchagua Ruto, na ndio saa hii kwanza sisi ndio tunalia zaidi. Lakini tunakumbuka Mheshimiwa Mwai Kibaki alikuwa na mtu yake hiyo ya mkono ile walifanya kazi na yeye, na sio mwingine ni Dr. Stephen Kalonzo Musyoka, na hakuna mwingine ambaye ana experience akawa minister mara kama tano Akawa na Kibaki miaka 5 akiwa vice president, na hakuna siku moja kulikuwa na mzozano. Sisi wote tumekubaliana, watu wa Kenya, hatutaki story mingi. Sisi hatutaki ati tuko na candidate ya rais. Candidate yetu ni Dr. Stephen Kalonzo Musyoka. Na nyinyi watu ya hapa, unajua nyinyi hamjazoea kuona mtu akiwa rais. Sisi tumezoea kuona kutoka Kenyatta akawa rais, Kibaki akawa rais, si ndio? Uhuru mimi nilikuwa hapo akawa rais, si ndio? Si ya Ruto nilikuwa hapo tukiongoza campaign. Sasa vile wanakuanga ni sasa vile Kalonzo wako. Huyu ndiye atakuwa rais 2027. Unajua namna hiyo. Na mimi nataka mjue kitu moja. Kwa sababu nyinyi hamjawahi kuona mtu akiwa rais. Ile maneno ambayo itawakuta hapa hamjui. Watu wa Kenya sisi 100% tuko na Kalonzo. Ile baridi itatoka huko, ile upepo itatoka huko. Kama wewe bado iko na Kalonzo, wewe lazima uende nyumbani. Hii watu kama Mutuse hao tuliona. Hao sisi tunajua, tumeona Mutuse alikuwa anatumiwa ndio haribu jina ya Wakamba, ndio Wakikuyu waone kumbe Wakamba ndio wanafukuza Gachagua. Lakini sisi tunajua Wakikuyu sio wajinga. Sisi tunajua Mutuse ni wa chama ya Chapchap. Si ni chama ya Mutua? Si Mutua ndio ameweka yeye hapo? Na Mutua ndio tunajua lazima ni yeye amemwambia apeleke hiyo mjadala huko kwa bunge ndio aonekane ati ni ametuharibia kura ya Kalonzo Musyoka. Na mimi nataka kuambia wale ambaye hawajaamini, ile wevu itakuja hapa, itafagia kila mtu ambaye hayuko na Kalonzo Musyoka. Mjue namna hiyo. It is very very serious, kwa sababu mnajua pahali watu wa Mount Kenya wakiingia, na saa hii tumeshikana kwa Gema. Mnajua hivyo? Nani wamejua Gema imechipuka mpya? Hebu nione ni wangapi wanajua Gema iko? Basi Gema sasa ni ile ya Meru, Kikuyu, Embu na Akamba. Sisi sasa tuko kitu moja. Na ndio umesikia Chodi amesema hapa sasa hapana, hapa sasa ni Mount Kenya South. Hapa sasa ni Mount Kenya South. Ama namna gani? Mjue sisi tuna sauti moja. Na sauti moja sasa 2027 Dr. Stephen Kalonzo Musyoka for State House. Mungu awabariki sana. Thank you.
Nataka niwaonyeshe mzee.